Studio tunaye Plat au Platform, lakini ana project mpya inaitwa Chuki.
Sitaki kuamini mapenzi upofu, maana kwingine nitapenda, japo na moyo uliupa makovu hadi na nuru ikazima. Sitaki kuamini mapenzi upofu, maana kwingine nitapenda, yeah, japo ulinipa makovu. Chuki.
Msanii wa muziki wa Bongo Flava ameonekana kuja kwa kasi sana na tayari na project kadhaa, tukaona tumpe nafasi tumsikilize kama tulivyo ada yetu Bongo5 kuwasikiliza kila msanii na kumpa nafasi aweze kuonyesha yale mautundu au maujanja alikuwa nayo.
Alfajiri imefika, anga inang'aa, mvua inaanza katika, ghafla tumbo la njaa. Naweka sauti kwa spika kuyalama kufulu, lakini naona napoza moyo, uwepo wako sawa na mwiba kidoleni, leta umegeuka shubiri nilipokuthamini.
Plat, mambo ni aje?
Kama kawa bro, kwema kabisa, tunamshukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Ya, tuko sawa.
Okay. Kwanza kabisa bila shaka kwa Tanzania baadhi wewe ni mgeni kwao, ingawa tayari harakati umezianza muda mrefu sana. Hebu tupe kidogo background yako.
Background yangu mimi cha kwanza nilianza muziki kitambo kidogo, nilianzia Mkubwa pale. Mkubwa na Ya, kwa Fela.
Mkubwa naye kwa Fela.
Nilianza pale, nilikaa hivi kama mwaka ufiki nadhani. Ya, nikaondoka. Nikaanza tu harakati za mtaa zile nini nini, yes. End of the day nikaja kukutana na mshikaji mmoja anaitwa Pwizo. Akanichukua. Tukawa kama family, akanifanya kama mdogo wake, tukakaa tukakaa. Mwisho wa siku tena ili kuendelea kuhakikisha kwamba naona kitu ambacho nakifanya kinasogea, ilibidi mimi mwenyewe nijiongeze pia. Nikaongea naye, bro bana, nahitaji kidogo kuangalia sehemu nyingine ambayo inaweza ikanigia mimi manufaa au nikaona labda ina impact kwangu. Yes, akaniambia sawa. Nikawa na check baadhi ya watu. Mwisho wa siku nikakutana na mshikaji mmoja anaitwa Twist Daddy. Yuko Mbezi pale, Mbezi Beach. Ya, nilipokutana naye nikamwelezea kwamba mimi naandika. Nilienda kwa nia hiyo ya kuandika. Akaniambia basi na msanii wangu hapo utakuja utafanya alafu tuone. Kwa hiyo baada ya kutoka kwa yule bro Pwizo, ilikuwa ni Kibaha kule. Nikapata mtu ambaye alikuwa anaitwa Twist Daddy. Nikamcheki, lakini ilikuwa ni kwenye kumwandikia mtu project, yani msanii wake. Akaniambia poa, njoo. Ilikuwa mida ya saa moja moja hivi, saa kumi, saa moja moja kasoro kitu kama hicho. Nikaenda Mbezi Beach pale Rainbow. Kwenda pale nikafanya, nilivyofanya ilikuwa ni kazi nzuri kiukweli. Aka appreciate yeye mwenyewe. Akaniambia poa basi mimi nitamsikilizisha msanii wangu, akipenda fresh utakuwa unamfanyia. Nikamwambia poa. Mimi nikaondoka, nakumbuka nikaondoka. Sasa nikawa namcheki cheki. Bro vipi ile project? Sasa kumbe msanii wake alikuwa tayari amesema muziki mimi sasa hivi siwezi nikaufanya. Yaani kuna aina muziki alikuwa anahitaji kwa wakati huo, yes. Na mimi nilikuwa nimemwandikia muziki tofauti na yeye vile anavyotaka. Kwa hiyo sasa kumbe msanii wake ikaa hivyo, sasa kuniambia ile ilikuwa kidogo ugumu. Mwisho wa siku tu akaniambia njoo, akaniambia njoo studio, nikaenda. Kwenda pale akaniambia bwana, hii ngoma msanii wangu amesema hawezi akafanya muziki sasa hivi, ana muziki ambao anahitaji kufanya. Kwa hiyo tunaufanyaje hii ngoma? Nikamwambia bwana bro, hiyo ngoma mimi weka nayo, kwa sababu nikisema eti nilipie nitakuwa uongo, sina uwezo wa kulipia studio hiyo ngoma hapa studio. Kwa hiyo weka nayo, akitokea mtu nini hivyo tutajua tunafanyaje. Akaniambia basi sawa. Nikaondoka pale, nikakaa kama mwezi hivi, nikawa namcheki cheki, bro vipi, siwezi kupata lebo? Akaniambia lebo bwana kwa hapa sasa hivi bado, kwa sababu kuna watu mimi ambao wako hapa mpaka niongee nao. Ambao alikuwa kuna bro Swede Santana, yeah, ndo alikuwa, yes, alikuwa ndo manager pale hadi sasa hivi. Ya, kwa hiyo akaongea nao, mwisho wa siku akaniambia basi njoo. Nikaenda ndo tukafanya makubaliano mimi na yeye, akawa ananisupport pale anapoweza.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi ndo kazi kazi mpaka sasa hivi.
Amna, after hapo kwa sababu pia tuliingia mkataba mimi na yeye wa miaka 3 kitu kama hicho. Kwa mkataba wangu pia ulikuwa unaendea mwishoni. Ushaona? Kama ulikuwa unaendea mwishoni, akatokea mtu sasa ananihitaji. Umeona? Naye pia akanibless, akaniambia basi sawa, kama kuna mtu anakuhitaji, kwa sababu mimi sina uwezo wa kukupush, siwezi nikakung'ang'ania. Umeona? Kwa na kubless wewe nenda akafanye kazi. Yes.
Okay.
Maisha ya Mkubwa na Wanaye ilikuwaje ukaingia ukatoka? Kwa sababu mara nyingi wasanii wengi wakiwa Mkubwa na Wanaye pale wanaona ndo basi wameshatoboa. Maisha pale ilikuwaje?
Maisha haikuwa rahisi kwanza, unajua, kwa sababu nilikuwa nakaa Kimara, alafu nitoka Kimara kule mpaka Mkubwa. Ya, nilikuwa na bro wangu pia ananisupport. Nilikuwa naenda naye pia, mwenyewe alikuwa anafanya hizo harakati, lakini mwisho wa siku akaishia njiani, unajua. Kwa hiyo unatoka Kimara una buku. Kwa hiyo unatembea mpaka stendi pale. Stendi ukifika pale nauli mpaka kule ni jelo, unashuka sehemu moja inaitwa Mchicha, kitu kama hicho. Yeah, kwa hiyo unatembea pale mpaka Temeke. Kwa hiyo kwanza yenyewe nimeenda nimesafa pale kuitafuta nafasi. Nikaenda wakasema kwamba kwa sasa hivi hatuchukui, kwa hiyo njoo baada ya mwaka mwingine. Yeah.
Okay.
Baada ya mwaka mwingine nikasubiri, nikawa nafanya mazoezi, lakini huku nasubiri nasubiri, ilipofika tu ile Januari, uzuri wake nilichukua namba ya teacher pale, tulikuwa tunawasiliana. Kwa hiyo ilipofika tu Januari nikamcheki, tukawa kuna ile mara hivi simpati nini, ila ilipofika mwezi wa pili hivi ndo akaniambia njoo. Kufika pale wakanisikiliza, wakaniambia sawa, una vitu kidogo tu vya kurekebisha, ila una talent.
Okay.
Yeah.
Kuna project yote ambayo ulifanya ukiwa pale ama ulishiriki ambazo zimeshatoka na za wasanii wa pale?
Kusema kweli hamna project ambayo nimeshiriki pale, kwa sababu pale mimi kilichokuwa kinanipeleka ni kujua mziki, kujua namna ya kuimba. Kwa hiyo bado kwanza mpaka mtu akuamini, unajua ni lazima akujue undani. Kwa hiyo kwanza yani iko hivi pale Mkubwa, kama umeanza kwenda, yani huwezi ukapewa ile nafasi tu pap. Alafu kwa sababu kuna watu pale unawakuta. Mimi nimeenda pale nimekuta mtu yuko toka 2009 yuko pale. Yeah, na alikuwa hajatoka. Nakumbuka alikuwa kama kisamaki yule. Yeah, ndo nilimkuta pale, alikuwa bado hajatoka. Umeona? Kwa hiyo ukisema uende tu na upate chance ni uongo. Lazima ukae. Na ukifika pale anakuambia kabisa bwana umekuja hapa sasa tumekupokea. Lakini hapo bwana sisi tunafundisha muziki. Tunakuelekeza namna ya muziki unavyofanya. Lakini hapa hatukuahidi kwamba tutakutoa siku fulani. Hapo unaweza ukakata miaka 4, 2. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe uvumilivu wako na unavyopokea kile kitu. Yeah.
Na ulipofika pale mazingira yalikuwaje? Kwa sababu wengi wanasema okay, Mkubwa na Wanaye sijui wananyonya. Wewe ulivyoenda pale ile wakati una kitu chochote kitu na uliona mazingira pale wasanii wanavyojaribu kupambana, baadaye unakuta sema wananyonya. Hali ikoje uliyokuta pale na hii haya yanayozungumzwa unapata picha gani?
Kwa hayo wanaozungumza mimi yani sijui chochote, kwa sababu mimi kipindi nafika pale wale Salam TMK ndo walikuwa wa moto sana. Unaona, yani ya, walikuwa wa moto sana Salam TMK, nikawakuta wako pale. Kwa hiyo the way vile unavyoona wanaishi, mimi sikuona kama labda yani katika ufanyaji kazi, lakini mimi sijawahi kusikia, kwa sababu pia unapokuwa pale tayari mnakuwa kama family, unajua. Kwa hiyo labda mtu angekugusia bwana kuna hiki 1 2 3 usiingie hivi, lakini mimi sijawahi kusikia.
Okay.
Yeah.
Okay, back to your music. Chuki ni project yako mpya sasa.
Yeah, ni project yangu mpya ya pili kwa mwaka huu ni project ya kwanza, lakini project ya pili yenye video.
Okay.
Yeah.
Okay. Na ndo chini ya ile lebo mpya ama?
Yes, niko hii sio lebo, yes.
Just support.
Yeah, wana support Dream Cash, lakini ni company sio lebo.
Ni kampuni kabisa.
Yeah, yes.
Okay.
Yeah.
Okay, na kwenye Chuki idea ilikuwaje? Project umeanza mpaka umeweza kufikisha hapo?
Chuki ilikuwa niko Alonem kwa sababu nilivyotoka pale sasa kwa yule bro Twiz alikuwa ananisupport. Kwa hiyo nilikuwa naangalia mtu gani ambaye anaweza kawa na chemistry na mimi, tukafanya kazi na tukaelewana. Nikamwambia tu bro kwamba nataka nifanye kazi na Alonem. Ya kwanza before ya Alonem kuna mshikaji anaitwa Beka. Huyo Beka ni mshikaji wangu yani toka mtaa. Kwa hiyo alikuwa pale kwa Alonem, akaniambia basi njoo hapa kwa Alonem. Nikaenda nikafanya project ya kwanza pale, nikaona kama kuna kitu ambacho tuna match hivi. Umeona? Baada ya hapo nikawa niko muda mwingi sana natumia kuwa naye, yani kuwa pale kuangalia vile anavyofanya kazi, umeona? Na mwisho wa siku nikamwambia bro, nataka tufanye project. Nakumbuka ilikuwa jioni. Akatengeneza beat ya Chuki alivyoitengeneza, lakini hapo before tayari kuna kazi tushazifanya. Yes.
Akatengeneza, akaniambia, "Ah, sasa hivi fanya, kwa sababu kuna kazi, yani kuna aina ya muziki nilikuwa naufanya." Akaniambia sasa hivi fanya muziki wa kuimba kwanza. Yeah. Kwa hiyo Chuki akanifanyia beat, nikawa najaribu, kwa sababu mara nyingi naandikia hapo hapo tu, mtu akitengeneza beat naandika. Yeah, sasa nikajaribu kuandika, nikaingiza vocal, akaniambia, "Ah, mimi nikisikiliza bado sisikii kitu. Umeona, wewe usikurupuke. Hii beat ichukue alafu nenda kaifanyie." Nikamwambia basi sawa, niwekee beat mimi nikaifanyie nyumbani. Nimefika home kule, nimejaribu kuandika ile ile night, lakini naona hamna kitu. Lakini nikalala. Mida kama saa 9 saa 10 hivi nikashtuka. Na nikaisikiliza tena ile beat. Kuisikiliza ndo zikanijia melody, nikaanza kuandika maneno. Niliandika tu kama mistari miwili hivi nadhani. Palivyokucha nikawasikilizisha watu ambao niko nao pale. Kuna mshikaji wangu designer anaitwa Mawezo, kuna bro wangu Bigo ambaye ni bro wangu kabisa. Nikawasikilizisha, akasema, "Ah, mwanangu ina kitu hii kazi. Ina kitu, hebu ifanyie." Kwa hiyo nikaiandika pale, ikaisha. Baada ya kuisha tu nikampigia Aaron simu. Nikamwambia bro, nakuja kufanya. Nikamwambia umeua? Nikamwambia nishaua. Nikamwambia poa, njoo. Nikaenda nikafanya, kweli ikawa kitu. Aka appreciate ya.
Okay, ndio project mpaka sasa hivi.
Ya ndo project mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Okay. Unasema ni uko vizuri pia sana kwenye kuandika.
Yeah.
Kuna ngoma yote msanii wote mshamwandikia imetoka?
Bado hazijatoka. Kwa wasanii ambao ishatoka, nadhani nampata Sister Faye. Sister Faye, kuna wimbo nilimfanyia na Holy Star. Yeah, alafu kuna mwingine unaitwa Tambala. Yes, niliandika, lakini kuna hizi sasa hivi ambazo nimefanya na hawa wasanii wenye majina kidogo sasa hivi. Yes, hazijatoka bado.
Okay.
Yeah.
Wewe unawaandikia ama inakuwaje?
Yeah, na ni kama tu msaada kwa sababu pia ni watu ambao wananisupport. Umeona, yes, kuacha tu hiyo kuandikia, ni watu ambao wananisupport, wananishauri pia tukikaa hivi. Yes, kama Broned Music. Yes, ni mtu ambaye ananisupport kwamba bwana dogo, hakikisha unafanya ngoma iwe ngoma kweli. Yeah.
Okay. Okay, hali ya muziki unaionaje? Kwa sababu ukiwa nje ndio unapata taswira nzima. Unaonaje muziki wa Bongo Flava kwa ujumla?
Kwa muziki sasa hivi umekuwa mgumu. Umekuwa mgumu, lakini na pia wawekezaji sasa hivi wamekuwa wachache. Ushaona? Kwa hiyo ni lazima utumie nguvu yako kubwa sana mpaka mtu akuone. Umeona, kwa msanii ambaye anakuja. Yaani lazima utumie nguvu yako ya ziada sana ili mtu aone kile ambacho unakifanya. Yes.
Okay.
Yeah.
Okay, lakini kwa sababu sasa hivi wasanii wengi wachanga wanashindwa kutoka kama zamani.
Yes.
Zamani tulikuwa tunaona wengi na wengi, lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Hii unaizungumziaje?
Ndicho ambacho nakwambia sasa hivi kuna ugumu kwa sababu sasa hivi yani kama mwaka jana hamna msanii nadhani aliotoka. Kwa sababu kila mwaka ilikuwa lazima kuwe kuna msanii mmoja anatoka kila mwaka he. Kili kwa mwaka jana ilikuwa tofauti kidogo. Kuna watu ambao walijaribu ku struggle struggle lakini wamekatika. Kwa hiyo labda niseme tu kwamba mziki kama mziki vile ambavyo unaochukulia kwamba mziki mimi ni sehemu yangu ya maisha, mziki mimi ndio kula yangu. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe unapigana, yani unaipigania hiyo nafasi mpaka unaipata.
Okay.
Yeah.
Nani anakuinspire kwenye muziki wa Bongo Flava ukimwangalia?
Mziki. Hao wanani-inspire wengi sana. Wengi sana wanani-inspire. Yes, wengi.
Kama nani yani the way anakunyima usingizi? Unajua wasanii wako wengi, lakini kuna mmoja ukimwangalia unahisi kwamba huyu jamaa.
Kuna Konde. Yeah, Konde ni mpambanaji sana. Konde Boy, yeah.
Okay. Kwa nini Konde Boy? Kwa sababu wengi wanakuwa na base kwa Diamond, ya Alikiba, lakini ni Konde. Kwa nini Konde ina kitu gani special umekiona?
Konde kwanza ni mtu ambaye sio kukata tamaa. Yaani the way vile alipotoka na sasa hivi anavyo struggle hivi unamuona amekaa kwenye linki, unasema huyu jamaa lazima u appreciate kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo ni mpambanaji mmoja mkubwa sana. Yeah, kwa hiyo ukimwangalia tu mwenyewe lazima uenjoy. Yeah. Yeah.
Anakuumiza kichwa sana mtu kama huyo.
Yeah, yaani mimi nikimwangalia nawaza nifanye kitu gani na mimi ili niweze kuwa kama yeye. You know, yes.
Okay.
Yeah.
Lakini mara nyingi pia amekuwa ni mtu ambaye wengi wanamwangalia, wengi kama unavyosema hivyo wanategemea atafeli.
Yeah.
Ukiwa kama mdogo wake ama brother, una lipi la kumwambia kwenye situation kama hizo, na kwa nyie ambao mnamwangalia?
Yeah. Kwa mimi ninaamini kwamba hawezi akafeli. Hawezi akafeli kwa sababu Nahisi ana target na ana mipango pia na malengo yake pia ni makubwa. Umeona, kwa hiyo kusema afeli atakuwa anafelisha ndoto za wengi, sababu yeye pale alivyo mwenyewe nahisi ana future kwamba na mimi ninyanyue mtu nimshike, kwani tayari yeye mwenyewe kuna kitu ambacho anaishi nacho moyoni, yaani kuna deni analo pale alipo. Yes.
Okay.
Kwa hiyo hawezi akafeli Konde.
Kabisa.
Yeah.
Okay. Ni kitu gani kinakuumiza toka kwake?
Mimi sioni ambacho kinaniumiza kwake. Lakini sioni kitu ambacho kinaniumiza. Sioni, kwa sababu yeye ni mpambanaji kama mimi.
So bila shaka leo utapata cover kadhaa za baadhi ya wasanii ama
Okay.
Lakini pia tunajua kwa sababu ni mwimbaji mzuri na una project nyingi, umeshaandika ngoma nyingi. Hebu tuambie ni wimbo gani ambao unatamani kuuimba kama cover, uonyeshe uwezo?
Basi nenda.
Ya Mo Music.
Yes.
Au ni unamkubali sana ama nini kimekuvutia kwake? Ya Mo Music.
Yes.
Au ni unamkubali sana ama nini kimekuvutia kwake?
Nilipenda project kwa sababu project ilivyotoka, ni project ambayo nilikuwa na matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo ilivyokuwa inatoka ni project ambayo nilikuwa napenda sana kuisikiliza. Yes, kwa hiyo inanikumbusha mbali sana kipindi ambacho nipo mkoa huko. Yeah, tulikuwa
Familia na mahusiano ama
No, sio mahusiano, familia tu.
Familia kabisa.
Yes. Yeah.
Okay, hebu tupe sasa.
Kulalama kufunu lakini naona unapoza moyo, uwepo wako sawa na mwiba kidoleni, leta umegeuka shubiri, nilipokudhamini nikakupa moyo, nakutenda sikufikiri, kinywa kizito kukubali kweli, moyo unashinda inaniuma ni hatari, mapenzi yametawala dunia sawa, nimechoka kutawaliwa kama uwepo wako sawa na mwiba kidoleni, lethara na ulinda mwingine. Oh.
Sasa
Nimekuja, yeah.
Wewe kwenye kuimba uko vizuri sana.
Yeah, namshukuru Mungu. Nina kipaji, yeah.
Okay. Nyingine ambayo unaweza kutubariki kidogo?
Nyingine. Okay. Baraka Da Prince pia. Wakati nalazimisha moyo kupenda, so kama ninakosea, ipo sababu ya mimi kurejesha namba ambayo ilipotea. Hali ya mtoto kumsusa mama kisha chapwa ni sawa na mapenzi. Ukishapenda na sawa, hata kama ulishafanyiwa ushenzi. Nakumbuka nilijuta sana kupenda penda kusiko na thamani, ila hitaji la moyo la lazimisha kurudia zamani. Oh.
Na kama unavyoona vionjo alivyovifanya hapa, amepita kwa Mo Music, lakini pia amepita pia kwa Baraka Da Prince, ngoma fulani ambazo zilikuwa kali sana na umemsikia, lakini anakwambia yeye ni shabiki mkubwa wa Konde Boy, Harmonize. Harmonize yote hamna ambayo hata moja anapita.
Matatizo ile. Alfajiri imefika, anga inang'aa, mvua inaanza katika, ghafla tumbo la njaa. Naweka sauti kwa spika nipate mbea wada, mara simu inaita jina langu toa akisema yeah.
Uko vizuri njema. Bila shaka mashabiki wanasubiria kazi nyingi na nyingi, nyingi na nyingi baada ya Chuki. Chuki tayari imetoka, ina siku ngapi?
Mpaka leo ina nadhani ni siku moja.
Ina siku moja.
Yeah, siku moja.
Okay.
Ina siku moja, yes, na masaa tu tusiseme, yes.
Na masaa, okay.
Yeah.
Okay. Na unawaambia nini sasa mashabiki wa muziki wako kuhusiana na Chuki, lakini pia na ujio wako? Bila shaka kuna vitu vingi sana ambavyo unavyo kwenye muziki.
Cha kwanza kabisa nashukuru kwanza Mungu. Chuki ni ngoma ambayo wengi wameipokea kwa sababu sijategemea. Najua, yes, sijategemea kwa sababu kuna vitu tayari, yaani kuna vitu unaweza kuambia, usije ukaachia bwana hivi na hivi. Yes, lakini mwisho wa siku mtu ambaye ananisupport anambia mdogo wangu tuachie kazi, usijali, mwachie Mungu. Yes. Kwa hiyo nashukuru Mungu wameipokea vizuri na inaendelea vizuri pia. Shout out kwa manager wangu Castro, manager Doze, ni watu ambao wanahakikisha ngoma inatembea sana. Kwa hiyo mimi nawaambia tu kwamba wakae mkao wa kula.
Tayari nishaingia kwa miguu yote miwili, sio nusu nusu tena kama John Makini. Yes, nishaingia mazima.
Okay. Sio nusu nusu kama
Yeah, nusu nusu kama John Makini.
Upande wa hip hop unakubali sana Joe ama
Aya, ya. Joe, kuna Joe, kuna akina Lunya, yes, akina Country Boy. Yeah, ni watu ambao wanafanya sana.
Okay.
Yes.
Okay. All the best, bro.
Ah, shukrani.